Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam tasliman kathira. Leo inshallah tutazungumza hadithi nambari 90 kutoka kitabu cha Riyadh Salihin, mabustani ya watu wema. Hadithi hii imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ni sadaka ipi yenye ujira mkubwa zaidi? Akamjibu, ni utoe sadaka nawe umzima, unataka mali, unahofia ufukara na unatarajia utajiri. Wala usichelewe mpaka roho ikafika kwenye koo ukaanza kusema fulani ana haki kadhaa na fulani ana haki kadhaa na fulani alikuwa ana haki kadhaa. Muttafaq alayh. Hadithi hii yatufundisha kuwa kwamba tutoe sadaka hali ya sisi kuwa ni wazima wa afya na tusicheleweshe sadaka mpaka kafikia wakati wa kutoka na roho na tukasema fulani bwana ana haki kadhaa, fulani ana haki kadhaa, fulani ana haki kadhaa. Sadaka ni kitu cha uhakika na inatakiwa utoe wakati huo na afya njema, na pia si wakati wewe na mauti yamekaribia ndio unaanza kutoa usia, huyu ape fulani, hii ape fulani. Upate kujua kwamba katika hali ya kutoka na roho, yani kukaribia na mauti, huruhusiwi kutoa zaidi ya 1/3 ya mali yako, yani thuluthi moja, thuluthi tatu ya mali yako, kwa sababu si yako tena, ni warithi yako huyo ambaye atakurithi hizo mali. Kwa ajili ya hiyo Allah ndio maana akaweka mipaka. Kwa hiyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na uwezo daima kutoa sadaka, na tutoe sadaka wakati hali sisi wazima, na tunapenda mali na tunapenda utajiri na tunachukia fukara. Hiyo ndio maana ya hadithi. Hapo ndio sadaka yako itakubaliwa vizuri kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala insha Allah. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanyie wepesi katika amali zetu na tukubalie amali zetu. Subhanallah bihamdika ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfiruka ya rabbi wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.